Wapendwa, mambo vipi? Leo nimekuja na habari ya Professor Jay. Sina habari ya kusema labda ya kusisimua kuna nini kimetokea kuhusu Professor Jay. Hapana, ni interview tu ambaye amefanyiwa yeye na mke wake kutoka Wasafi TV. Ya, huyu hapo mnayemuona huyo ni mke wa Professor Jay. Mimi mwenyewe nilikuwa simjui mpaka kwenye hii interview ndio nikamuona kwa mara ya kwanza. Ya, kwa hivyo hapo ni Professor Jay na mke wake wakiwa wanafanyiwa interview na Wasafi TV. Basi tuangalie sifa ambazo Professor Jay ameweza kumwagia mke wake na mke wake kaweza kumwagia sifa mume wake Professor Jay. Basi tuangalie hii video, stay tuned, tutasoma comment baadaye.
Shemeji, ni kitu gani zaidi unakipenda kwa Profesa? Na Profesa pia ni kitu gani zaidi unakipenda kwa shemeji yetu Grace? Tukianza na Grace kwamba bana, mimi napenda kitu fulani kwa Profesa, yani nikimuona hapo mimi nakuwa hoi kweli kweli, mahututi.
Akimaliza hilo chance na wewe utauliza swali la kumalizia kwa upande wako.
Mimi zaidi ni huruma yake pale ambapo napokuwa na uhitaji.
Ni mtu wa huruma sana Profesa.
Yeah, yani ni mwepesi sana kurudi chini, kunisikiliza, ikiwezekana kunisaidia.
Wow.
Okay. Hongera bwana.
Safi sana.
Wanaume wenye huruma ni wachache sana.
Hakika.
Mimi kwanza kwa mke wangu napenda jinsi ambavyo kwanza mzuri.
Mashallah.
Ukiongelea wake wa mastaa hapa nchini huwezi kumruka Grace.
Ndio.
Njiwa anapeleka.
Ya wapendwa, sasa ni wakati wa kusoma comments. Huyu wa kwanza anasema wow, da, hila mtaachana tu. Na Professor Jay akajibu kwa kusema endelea kupiga tunguri. Ya. Tu, na yeye kajibu bwana, si mchezo. Ya. Ya, kwa sababu huyu kaka anamtakia mabaya mwenzie, kwa hivyo yeye na yeye akaona basi nikupe unachokitafuta. Ya. Basi tukiangalia comment nyingine ya juu hapo inasema bwana, kaka Jay mpende sana shemeji yangu, kwani hatua umefika kwa niaba yake. Professor Jay akasema kwamba bila shaka ndugu yangu. Ya, hayo ndio mambo ambayo tunataka tuyasikie, kuwapa moyo watu wengine na sio kuwavunja moyo. Haya. Na huyu hapo mwingine amesema mafuriko ya upendo yamejaa, Mungu awabariki mno. Na Professor Jay akasema amen, akafunga mikono. Ya, basi ndio hivyo. Kuna wengine wanakuwa na comment mbaya, kuna wengine wana comment mzuri. Ya, ila kwa kusema ukweli nimekutana na comment nyingi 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 mzuri sana zinawasifia hawa wanandoa wawili Professor Jay na mke wake, kumsifia Professor Jay mwenyewe na mke wake kwa jinsi wanavyopendana na wako mature enough ku understand kwamba ndoa inahitaji nini. Kwa hivyo ndio hivyo. Ya, tukiangalia hii comment nyingine inasema Mungu awabariki sana, mdumu katika ndoa yenu bro, na kuheshimu sana. Na Professor Jay akasema asante, akafunika mikono kwa ishara ya kusema amen. Haya, na hii hapa ya katikati inasema ana sura mzuri na sauti ya kuvutia, anaweza akaishi popote katika dunia hii, ana tabasamu pana la huba, sauti nyololo, hadi kweli umekiri amekufunga minyololo. Ya? Basi na Professor Jay akasema umemaliza kila kitu. Ina maana kwamba akisapoti hii message ambayo imeandikwa na huyu kaka ya kumsifia mke wa Professor Jay kwamba ana sauti mzuri, ana sura mzuri, ana kila kitu, okay? Basi guys, ndio hivyo, mimi sina la ziada, nataka kuambieni asanteni sana na muendelee kusubscribe na muendelee kunipa support. Basi kwa elini, bye.